Tulipokea kipande kilichokatwa kwenye uume wa Karimu, ila kimekuja baada ya masaa 8, tayari kilichakuwa kimepoteza taratibu za kuunga kiungo kilichokatwa katika mwili wa binadamu. Bwana, kama ndo mara ya kwanza unapitia Talent Online TV, ni kukumbushe hakikisha umegusa button iliyoandikwa subscribe, lakini pia na kugusa kialama cha kikengele ambacho kitatokea upande wako hapo wa kulia ili uwe wa kwanza kupata updating zetu. Of course leo kuna moja kati ya habari ambayo inasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kijana mmoja ambaye amefanya tukio la ajabu kidogo kwa imani yake yeye kwamba anaamini ni kitu ambacho anachokifanya ni sahihi na hivyo anahitaji kumrudia Mungu wake. Lakini baada ya kuzisikia habari hizo nikaona sio vibaya kuzihakikisha, nikapita kwenye blogs mbalimbali, lakini pia kupitia mtandao wa Instagram nikaweza kukutana na habari hizo. Pia nikakutana na taarifa ambazo aliweza kuthibitisha dokta ambaye alimpokea kijana huyo, na hivyo kuongea baadhi ya maneno machache ambayo yeye kama dokta aliona ni muhimu kufikia jamii kwa ujumla. Ni kwamba dokta aliweza kutoa taarifa hizi akasema kwamba tulipokea kipande kilichokatwa kwenye uume wa Karimu, ila kimekuja baada ya masaa 8 na tayari kilikuwa kimeshapoteza taratibu zote za kuunga kiungo kilichokatwa katika mwili wa binadamu. Masaa 8 ni mengi, kwa hiyo tulishindwa kukirejesha kile kiungo kwa kuwa muda ulishapita, aliweza kusema ama kutoa taarifa hizo Dr. Kamtande. Lakini ni kwamba huenda ikawa unajiuliza huyu Karimu ni nani? Karimu ni mmoja kati ya vijana ambao of course ni wa Kitanzania nadhani, something like that. Ni kwamba ameweza kufanya kitu cha ajabu kidogo, na hii nikaamua kuisogeza kupitia hapa Talent Online TV. Ni kwamba Karimu anasema, ama huyo Karimu ni nani? Karimu anasema kwamba amekata uume wake kwa makusudi yake mwenyewe, kwa maelezo kwamba anataka kuacha dhambi. Yeye Karimu anaona dhambi kubwa aliyoiona ni kuzini, lakini pia mimi kama mimi sitaki kumjaji kwamba alifanya kwa kiwango gani, ila amejikata pia kidole cha pili cha mkono wake wa kushoto. Sasa utashangaa kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kumkuta kijana huyo mpaka kuamua kufanya hivyo. Lakini kwa upande wake yeye ameeleza kwamba ameona ni dhambi ambayo amekuwa akimkosea sana Mungu, ni dhambi ya kuzini. Na pia utajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na kidole hicho ambacho ameweza kukikata, kwamba kwa nini amekikata. You never know. Lakini ni kwamba ameweza kufanya tukio hilo, na ni moja kati ya issue ambayo inasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii, nikizungumzia Instagram sana sana. So kwa update kama hizi usiache kutufuatilia katika YouTube channel yetu ambayo ni Talent Online TV, ambayo pia unaweza ukasubscribe na kushare, kulike na kucomment ili tuweze kujua mchango wako ama kupokea mchango wako kutoka kwako na tujue kwamba tunafika vipi hapo ulipo. So ili wa kwanza basi kupata update zetu, hakikisha umeturn on notification, lakini pia umesubscribe katika channel yetu. Pia tuna vipindi vya michezo, hivyo kaa karibu na sisi, lakini pia usiache kutufuatilia kila siku kwenye mitandao yetu ya kijamii mbalimbali. Of course, this is how we do and this is Talent Online TV. Call me Ali Mshana. Asante, and this is